Napenda kuwataarifu kwamba shirika hili kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo iliyopita kufikia mpaka Juni mwaka jana, ambapo ndo tuna hesabu zilizokaguliwa, limekuwa na maendeleo ya kutosha, na hilo linathibitishwa na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye huwa kila mwaka anakagua hesabu za shirika hili zimekaguliwa hadi kufikia Juni 2021. Na katika hizi taarifa zinaonyesha kwamba kwa mfano mwaka wa 2018 shirika lilipata faida ya bilioni 3.63, mwaka uliofuatia 19 likapata bilioni 7.79, mwaka 2000 tukapata shilingi bilioni 33.65, na mwaka unaoishia Juni mwaka jana tumepata bilioni 73.10. Kwa hiyo mtaona kwa matarakimu hayo kwamba kadri muda walivyokuwa unapita, shirika limeendelea kuongeza faida. Kwa mafanikio haya sasa tuko katika nafasi ya kutoa gawio kwa mwenye mali.
Kiujumla, kutokana na faida kubwa iliyopatikana, kiasi cha bilioni 12.05 kimetengwa kama sehemu ambayo itakuwa kuongeza mtaji, kwa maana kwamba TIARA angeweza msajili wa hazina angeweza kuamua kwamba hiyo iwe sehemu ya gawio, lakini katika kuimarisha shirika na kuhakikisha kwamba shirika linaweza kufanya biashara kubwa zaidi na kulijengea uwezo mkubwa zaidi ili liwe shirika bora kuliko mashirika yote kimtaji na kiutendaji. Ndio maana wameamua katika kikao cha leo wameamua kwamba bilioni 12.05 itawekwa kama mtaji. Lakini pembeni ya hapo kuna bilioni 1.5 ambayo itatolewa kama gawio. Kwa hiyo ukijumlisha pamoja kiasi ambacho kilikuwa kimetengwa kama sehemu ya gawio ni bilioni 13.55, lakini bilioni 12.05 imeamuliwa kwamba itawekwa kama mtaji. Kwa maana hiyo shirika la NIC litakuwa na shirika ambalo lina mtaji mkubwa kuliko shirika lolote la bima Tanzania. Shirika lilikuwa halijatoa gawio kwa zaidi ya miaka 30.
Shirika letu limebadilika sana na sasa hivi utendaji wake umekuwa ni mzuri ambao unathibitishwa na ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali ambayo ameitoa kwa mwaka unaoishia 2021 Juni ikiwa safi. Vile vile kwa upande wa faida, faida imekuwa kubwa na hii inathibitishwa na mapato yake yameongezeka, mapato ya kibima na mapato ya kiuwekezaji. Vile vile shirika limejiweka vizuri katika kudhibiti matumizi yasiyo na tija, yamepungua.